Wakenya wamekuwa na maswali kadha wa kadha, mbona hivi karibuni tumekuwa tukiona vifo vya kiholelaholela vya vijana wadogo ambavyo vinahusisha ma DJ na wanamuziki. Wa kwanza alianza mkondo ni DJ Fatxo ambaye aliweza kushukiwa katika mauaji ya Jeff Mwathi ambaye waliweza kuspend time together na baadaye kaja kubainika kwamba aliweza kufariki katika jumba lake. Wa pili akawa ni DJ Dela ambaye anashukiwa katika mauaji ya mwanadada anayefahamika kama Brenda. Wa nne ikawa ni Dishon Milugi ambaye hivi majuzi ameweza kuwa huru baada ya kuhusishwa na mauaji ya Pastor Elizabeth Githigi. Unaona kuna hii trend ya watu kuweza kuuana, na pia kama unakumbuka vyema, kuna huu DJ anayefahamika kama DJ Brownskin ambaye aliweza kumrekodi mkewe na kumchukua akinywa sumu badala angeweza kumsaidia. Mbona hivi vifo vinahusisha hawa watu masereb? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa makini. Unajua kuna watu ambao huweza kuchukua njia mkato kuweza kujinufaisha kimaisha, kifedha na popularity. Hii hufanya wao kuweza kuenda katika organization tofauti tofauti kama Freemason, Illuminati na zinginezo pia kwa cult ambazo huweza kuitisha kafara ama ndiposa waweze kuwapatia mahitaji yao. Hii ndiyo inapelekea wengi hasa maserebu kuweza kujihusisha na hizi organization ambazo huweza kuwapa nguvu na hela, lakini ni return huitisha damu ya mtu ama sacrifice, ndiposa waweze ku maintain their celebrity status, their wealth na zinginezo.